Basi imempendeza Mungu Injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, asante kwa injili yako mahali hapa Bwana. Nenda ukajitukuze sawa inavyokupendeza Bwana usiku wa leo. Nenda ukaongea na kijana huyu, mtoto huyu, mama huyu, baba huyu, mzee huyu Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu, amina. Kitabu ni Mathayo 6, maneno ya Yesu Kristo. Mathayo 6 mstari wake ni wa 24. Mathayo 6:24. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa kuwa atamchukia huyu na kumpenda yule mwingine, au atashikamana sana na huyu na kumdharau yule mwingine. Hawezi kutumikia Mungu pamoja na mali. Mathayo 6:24. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili. Huwezi tumikia pesa alafu mtumikie Mungu. Malaya mmoja kutoka Russia. We nani? We. Malaya mmoja kutoka Russia. Yesu anasema huwezi tumikia Mungu na utumikie pesa. Kuna malaya mmoja kutoka Russia amekuja akatongoza wanawake wa Kiafrika na akawa analala nao na anawapatia ukimwi. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu ukipenda pesa zaidi ya Mungu, Yesu anasema huwezi tumikia Mungu na ukapenda pesa pia. Hii haimaanishi tusifanye kazi. Haimaanishi usifanye kazi. Mungu anasema asiyefanya kazi asile. Mimi unavyoniona nimetoka kazini. So naelewa kile kitu ambacho Mungu anataka uelewe. Kuna watu wanapenda pesa zaidi ya Mungu. Amri ya kwanza ya Mungu katika Exodus, kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza, Mungu anasema, anaongea. Mstari wa 3, Mungu anasema Kutoka 20:3, usiwe na miungu mengine. Samahani. Acha tusome Kutoka, yani hivyo hivyo, lakini ni vyema tusome Kutoka 20, Kutoka 20 mstari wa 3. Kuna watu wamedharau hii neno na leo wameangamia. Kwa nini? Hawa wanawake wamejiuza kwa Mrasha, wamejipeana kwa Mrasha, walikuwa wanafikiria watapata pesa. Mungu amekuonya usiwe na miungu mengine ila yeye, usifanye sanamu ya kuchonga, sanamu ya kuchongwa. Watu hawakusikia. Kama wangesikia hawangejipeana. Mungu anakuonya kwanza. We nani wewe? Kabla jaribu lije, Mungu anakuonya. Usifikirie uko mbali. We, huyu Mrasha angekuwa wa kike, wewe ungekuwa pia umelala naye. Usifikirie ni wanawake tu. Jiweke katika hicho kiatu, angekuwa msichana wa kike wa Kirasha, mrembo na ana pesa, akutongoze. Wewe ungekuwa wapi? Si ungelala naye pia? Angekuja nikono wanaume wengi tungekuwa na ukimwi sahihi. Wewe nani? Wewe. Sifikirie tu ni wanawake. Yesu anasema huwezi tumikia mabwana wawili, wanaume pia. Kutoka 20 mstari wake ni wa 3, usiwe na miungu mengine ila mimi. Mungu anasema usiwe na miungu mengine ila yeye. Ukipenda pesa sana, pesa na kwa Mungu, na hiyo pesa itakuja na njia nyingine na itakuua. Watu sasa wa Kenya wana ukimwi, wanawake wana ukimwi kwa nini? Wamependa pesa. Mwingine anasema wacha nizini tu siku moja. Wamwacha mume wako, wacha amri. Wacha amri ya Mungu. Amri ya 7 Mungu anakuambia usizini. Mungu ameandika. Wewe unafikiria wewe ni mjanja zaidi ya Mungu. Mungu akikuandikia, samani. Mungu akikuandikia anajua kwa nini amekuandikia. Mrashi atakuja na atakuangusha chini. Hawa wanawake na wanaume, hawa wanawake wangekuwa wanaangalia neno la Mungu, amri ya Mungu, hawangekuwa na ukimwi sahihi. Lakini wamelipuuzia. Haina tofauti na wewe na mimi. Wewe unatembea katika utiifu wa amri za Mungu, unaziogopa hizi amri. Kutoka 20:1. Si angalia wewe nani? Angalia wewe. Si zimeandikwa kwa mawe. Mungu aliziongea. Ni neno la Mungu.
Waliokolewa huwa zinaandikwa kwa mioyo yao na kwa akili zao, their minds. Amri zinaandikwa. Hili ni neno la Mungu. Kutoka 20 mstari wa kwanza, ndipo Mungu akasema maneno haya yote. Ni Mungu alisema. Hizi amri ziangalie sana. Watu wengi wanaangamizwa kwa kudhihaki tu sauti ya Mungu. Usiwe na miungu mingine ila yeye. Usijitengezee sanamu katika umbo la kitu chochote kilicho juu mbinguni au duniani chini au ndani ya maji. Usivisujudie wala kuviabudu. Ukipenda pesa zaidi ya Mungu utaangamia. Huwezi tumikia mali. Huwezi tumikia mali na umtumikie Mungu. Wewe una nafsi moja. Huwezi tumikia vitu viwili. Huwezi mtumikia shetani alafu mtumikie Mungu. Haiwezekani. Ukimtumikia shetani, mtumikie shetani. Kama ni Mungu, kwa uwezo wa Mungu, mtumikie Mungu. Usiwe vuguvugu. Huyo mrasha, huyo malaya wa kizungu. Huyo mrasha si ni malaya? Maandiko yanamuita malaya. Malaya ni mtu ambaye analala na wanawake ovyo ovyo ama wanaume. Maandiko yanamuita malaya. Maandiko. So usisikie mtumishi anasema malaya ushtuke. Maandiko yanaongea kuhusiana na malaya. Na yafichi. Mwanamume ambaye analala na wanawake zaidi ya wawili mbele za Mungu hatasimama kama bikira, hatasimama kama mume wa mtu, hatasimama kama malaya. Geuka. Geuka. Yesu anasema huwezi tumikia mabwana wawili. Hii ni Kutoka samani. Hiyo ni Kutoka tumesoma. Nasoma Ufunuo.
Abiria basi ambao wanatoka ndani ya MV Safari, jioni njema. Ukitoka kwenye feri hiyo, twende upande wa mkono wako kulia. Wakati ukitoka ndani ya feri, abiria kwa mwangalifu zaidi. Kuna wale ambao wameingia na mzigo, wakati wa kutoka kukabidhi kubeba. Wale wenye watoto mshike mkono tafadhali. Wale ambao bado mmesalia sehemu ya juu ya feri, tutie bidii kutoka ili mwenzako naye aweze kuhudumiwa. Kaza mwendo tafadhali. Na kuna abiria ambaye alikuwa anasubiri feri, bahati mbaya akasahau bagi lake.
Kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 3 mstari wake ni wa 16. Ufunuo 3 mstari wake ni wa 16. Hivyo kwa kuwa uvuguvugu si baridi wala moto, nitakutapika utoke kinywani mwangu. Hivyo kwa kuwa uvuguvugu si baridi wala si moto. Mtu ambaye hayuko baridi na yuko moto. Mtu ambaye kwa uchafu, kwa dhambi anapatikana, alafu kwa nyumba za ibada anapatikana. Huyu mtu anashangaza. Yesu anasema hapo awali tumeangalia. Yesu anasema kwa Mathayo 6 mstari wa 24, hawezi tumikia mabwana wawili. Huwezi mtumikia Mungu na utumikie mali. Huwezi mtumikia Mungu na utumikie usherati, utumikie machafu ya mwili. Huwezi tumikia Mungu na utumikie dhambi. Huwezi kumfuata Kristo na huku pia wafuata mambo ya ulimwengu. Kwa Biblia haiendi hivyo. Huwezi tumikia Bwana wawili. Wewe ndio ule unatukana, wewe ndio ule unalala na bibi za wenyewe, wewe ndio master wa kula mogoka, wewe ndio king wa kuvuta bangi, alafu wewe ndio unapatikana kwa kwaya, wewe unapatikana kwa vijana.
Abiria ambao mko mlangoni pale, ile feri haitaondoka kama uko mlangoni. Haiwezi kuondoka ile feri kama uko mlangoni, kwa sababu uzito ukizidi ile cheni huwa inakatika. Kwa hivyo wale ambao wametangulia kuingia ndani ya feri, tafadhali piga hatua moja mbele, ndio yule mwenzako ambaye yuko mlangoni apate nafasi salama. Wale mliokaa chini, jamani, twende sehemu salama tafadhali. Tusonge ndani, usalama wako ndio muhimu zaidi kuliko kitu chochote. Tusonge ndani, feri iondoke. Piga hatua moja mbele. Wale ambao wametangulia kuingia ndani ya feri, kuna mwenzako ambaye yuko mlangoni, tafadhali songa ndani, mwenzako apate nafasi.
Ya hivyo ndio Mungu anasema. Mungu anasema uweze tumikia mabwana wawili.
Huwezi kuishi maisha machafu hapa duniani alafu utarajie ufe siku moja uzikwe uende paradiso ukaishi maisha masafi. Haiwezekani. Mungu anasema anachokipanda mwanadamu ndicho atakachokivuna. Akipanda kwa mwili, kwa mwili wake atavuna uharibifu. Akipanda kwa roho, kwa roho atavuna uzima wa milele. Wagalatia 6 mstari wa 7 na 8. Wewe ni mali gani unapanda? Mbegu yako unaiweka wapi? Mwenendo wako, njia zako. Hawezi. Ufunuo 3 mstari wa 16. Haya ni maneno ya Yesu Kristo. Hivyo kwa kuwa uvuguvugu si baridi wala si moto, nitakutapika utoke kinywani mwangu. Yesu hakai na watu wanafiki. Wenda kanisani ndiyo, ukitoka kanisani waishi maisha gani? Maisha yako nje ya kanisa yana reflect maisha ya Yesu Kristo. Mwanadamu akiokoka huwa anapelekwa msalabani kwa imani. Anasulubiwa pamoja na Kristo kwa imani. Alafu yeye anaondolewa kwa picha, Yesu anayekuwa ndani ya moyo wake. Yesu anakuwa anaishi, yeye aishi tena. Yale ya kale yote yanapita, tazama Kristo ndani yake yanakuwa mapya. Tangu uokoke, maisha yako yana reflect nani? Tangu uokoke, nani anaonekana kwa maisha yako? Ni Yesu ama ni shetani? Nani? Huyu Joshua aliambia Waisraeli, yeye na nyumba yake watamwabudu Bwana. Akamwambia Israeli, nyinyi jichagulieni. Elija aliyeinua madhabahu. Kabla ainue madhabahu, Elija aliwaambia Waisraeli, mtachagua kama Baali ni Mungu, mfateni. Kama Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo ni Mungu, mfateni. Akainua madhabahu na akamwita Mungu, Mungu akajibu na moto. Waisraeli wakaanguka chini wakasema, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo ndiye Mungu. Lazima kuwe na laini. Yesu anasema hawezi tumikia Mungu alafu tena umtumikie shetani, haiwezekani. Huwezi tumikia spirit na utumikie flesh at the same time, haiwezekani. Uko kanisani na unalewa na unaamini ukifa unaingia paradiso, unajidanganya wewe. Uko kanisani, uko kwa kwaya. Nani? Kuna malaya mmoja wa kizungu ambaye ametoka Russia. Kuna malaya mmoja wa kizungu ametoka Russia. Huyu malaya wa kizungu anaingia paka kanisani na anatoka na mwanamke na anaenda na zini naye na anampa ukimwi ndani ya kanisa. Siko kinyume na kanisa. Lakini kuna kitu inafaa uelewe. Uenda kanisani umepeleka mwili, lakini bado Yesu hajaishi ndani yako na uko comfortable. Mrasha atakufuata huko ndani. Mrasha atakufuata huko ndani na atakutoa. Kwa nini? Watu wanapeleka mili tu kanisani, mili show. Wapeleka mwili. Naenda kanisani ndio. Siko kinyume na kanisa, lakini Yesu alikuwa kinyume na matendo ya watu ambao wanayafanya. Wanaitwa Mafarisayo, wanaitwa hypocrite. Afadhali wewe malaya mkubwa, unajulikana wewe ni malaya, kuliko ingie kanisani ujifinike na moyo wako una umalaya mkubwa kabisa. Afadhali yule malaya yuko nje, yule akisikiza injili ataweza badilishwa. Wewe uko ndani ya kanisa, wewe unazini mbele ya Mungu. Wewe umejua ukweli na unazini. Uko kanisani haushindwi. Wachukua biblia wenyewe na unalala naye na unaendelea kusafu katika madhabahu. Wewe umelaniwa. Haujui kwa nini, haujui umuhimu wa kanisa. Kanisani ni uje na mizigo yako yote ya dhambi. Uje pale kwa uwezo wa Mungu, usikize neno na kwa kusikia imani uja upewe neema kutoka mbinguni, alafu upewe imani uweze kuamini kazi ya Yesu Kristo. Upewe toba, uondolewe kwa dhambi, Yesu aumbwe ndani kwa imani, uishi. Yesu anaishi ndani, uokoke. Kanisani ni mahali watu wanabadilishwa. Kanisa ni kusanyiko la watakatifu wenye Roho Mtakatifu. Wewe unaenda kanisani na unavuta bangi na unaona uko sawa. Yesu anakuambia wewe ni mnafiki. Ama mimi kama nafanya hivyo ni mnafiki kwa sababu sijui kwa nini naenda kanisani. Kanisa ni mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo ni mtakatifu. Ndani ya Kristo hakukuwa na bangi. Wewe unavuta bangi na unaamini uko kanisani. Hauko kanisani, kuna sinagogi la shetani. Kunalo sinagogi la shetani katika kitabu cha Ufunuo. Uende kanisani kufanya nini? Malaya wa Kirasha, malaya Mwenye ukimwi anaingia ndani ya kanisa kwa sababu wanawake wanapenda pesa. Pesa. Hautaki kusikia amri za Mungu. Kuna amri ambazo Mungu amemwandikia mwanadamu na kidole chake. Na mtu akiokoka zinaandikwa kwa moyo na zinaandikwa katika mind. Hizo haziwahi kuisha na hazitawahi kuisha. Amri ya kwanza ni usiwe na miungu mengine. Watu wanapenda pesa. Ukipenda pesa, pesa inakuwa Mungu wako. Yesu anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa nguvu zako zote, na umpende jirani yako sawasawa na nafsi yako. Mwanamke anapenda pesa, jaribu likija anaanguka. Huyu mrashi angekuwa mwanamke, we nani? Aje nikoni? Wanaume wangapi wangekuwa na ukimwi sasa hivi tunavyoongea? Huyu mrashi angekuwa mwanamke, aje akutongoze, na unajua kuna pesa, na nakwambia atakupatia pesa. Wanaume wangapi wangekuwa na ukimwi sasa hivi? Kwa nini? Amri ya saba Mungu amemwandikia mwanadamu, na hizi amri zimeandikwa kwa mioyo ya watakatifu. Spiritual laws ziko hapa kwa mioyo. Mungu anaandika amri ya saba na kuambia usizini. Wewe unamwangalia Mungu ajui, wewe unajua sana. Mungu akikuandikia amri anajua kwa nini. Anajua kuna siku jaribu litakuja, na kama utasimama kwa amri za Mungu utaingia kwa dhambi. Ni rahisi. We nani? We usifikiri uko na nguvu. Hakuna mwanaume ako na nguvu. Solomon alikuwa na wisdom. Solomon ndio mtu ambaye Mungu alimpatia hekima zaidi ya mwanadamu yoyote ambaye ataishi hapa. Solomon, maandiko anasema hivyo. Licha kuwa Kristo ndio wisdom of God, lakini Solomon kwa wanadamu alipowekwa, lakini aliangushwa na nani? Wanawake. Wanawake walimwangusha. Hauna nguvu juu ya mwanamke isipokuwa Kristo akiwa ndani yako. Yesu sasa ndio atakontrol mwili wako. Lakini kama una Yesu hauna nguvu. Uta give in, utajipeana. Uweze tumikia mabwana wawili, hauna nguvu. Na mhitaji Bwana ambaye ni Yesu Kristo awe ndani. Yesu ndio speed governor. Yesu ndio atacontrol. Atacontrol akili yako, atacontrol mind yako, atacontrol private part yako, hizo sehemu zako na zangu atazicontrol. Kama una Yesu Kristo hauna speed governor. Utaanguka kwa mgoka, utaanguka kwa miraa, utaanguka kwa makahaba. Yesu akiingia kwako, Yesu ndo anakubadilisha. Hakuna siri nyingine. Hakuna siri nyingine. Kama una Yesu Kristo hauna chochote. Dhambi yoyote ikija itakuangusha. Hakuna kitu chochote. Hakuna kitu chochote. Ulimwengu uko na pombe, walevi wanasema pombe ni tamu. Ulimwengu uko na bangi, wenye bangi wanasema bangi ni tamu. Ulimwengu kuna sura nzuri za wanawake. Hao watu watakushawishi, na wanaume pia watakushawishi. Utaanguka kwa zinaa. Na muhitaji mtu ambaye alishinda dhambi, alishinda zinaa, alishinda kaburi, alishinda mauti. Yuko mkono wa kuume wa Mungu na anarudi. Yesu Kristo, huyo ndio anamhitaji. Na lazima uwe na kiu na njaa. Lazima utajipata tu kwa uovu. Hakuna mtu ambaye amhitaji Yesu Kristo. Inakuwaje mwanamke anatolewa kanisani? Wewe si bora. Sijione bora. Ni kwa sababu umependa pesa zaidi ya Mungu. Umekataa maandishi ya Mungu. Umetaka maandishi yako mwenyewe. Hivyo ndio Mungu anasema. Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hutaki kusoma Biblia, hauna muda na Biblia, then unataka kusoma nini? Gazeti? Unataka kuni nini? Facebook? Facebook si weza kwa Facebook kusoma neno, Mungu akubariki kwa hilo. Lakini unahitaji personal relationship. Lazima usome neno la Mungu. Hiki ndio chakula cha kila siku. Yohana 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni moyo wako. Ulimwengu ni moyo wangu. Mungu alikupenda, Mungu akanipenda, hata akamtoa mwanawe wa kipekee Yesu Kristo. Mungu akamtoa Yesu Kristo ili kila amwaminie Yesu asipotee bali awe na uzima wa milele. Uzima uko ndani ya Yesu Kristo. Yesu ndiyo njia. Yohana 14 mstari wa 6. Yesu anasema yeye ndiyo njia ya kwenda wapi? Ya kwenda paradiso. Njoo kwa Yesu vile ulivyo, lakini lazima utubu dhambi zako. Lazima ujue Mungu anaichukia dhambi. Lazima ujue Mungu anakuita uconfess your sins, usiungame, na kwa uwezo wa neno la Mungu ugeuke kutoka kwa hizo dhambi na umwamini Yesu Kristo pale msalabani.
Yesu alimwaga damu, dhambi zangu na zako zioshwe. Hawa wanawake wangekuwa na Yesu Kristo kweli kwa moyo, Yesu angewazuia. Manake maandiko anasema kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kwa nini? Uzao wa Mungu unakaa ndani yake. Hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. 1 John 3:9. Kuna hitaji la Yesu. Mrasha wa kike anakuja hivi karibuni. Mrasha wa kike anakuja hivi karibuni. Ukiwa na Yesu basi utamshinda. Au na Yesu Kristo utaanguka. Kuna wanawake wanalia sai machozi Ghana, Kenya, nchi zingine pia sijui. Wamhitaji Yesu. Ulimwengu ni kama hii bahari ambayo ina flow kwa direction moja. Ukiingia tu itakupeleka. Ulimwengu una nguvu kukuliko. Usijidanganye. Wewe nani? Wewe. Wewe huyu. Ulimwengu una nguvu kukuliko, usijidanganye. Wamhitaji mtu ambaye ana nguvu zaidi ya ulimwengu aingie ndani yako, na ni Yesu Kristo. Mimi bila Yesu Kristo, hata mrasha mwanaume aje, sina Yesu, nitajipata nimezini naye. Hata mrasha mwanamke aje, nitajipata niko na ukimwi. Sina chochote bora isipokuwa Kristo Yesu anaishi hapa. Yeye ndio bora, yeye ndio ananizuia. Kuna hitaji la kuwa na Yesu Kristo. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee, ili kila muaminie Yesu Kristo asipotee bali awe na uzima wa milele. Yesu ashatolewa. Dhambi zangu na zako zimewekwa kwa Yesu Kristo. Mungu anakuambia geuka kutoka kwa dhambi, wachana nazo, zikiri. Ulevi umekulemea, ulevi umekulemea, bangi imekulemea, mugoka umekulemea, chang'aa imekulemea, tamaa imekulemea, pornografia imekulemea, masturbation imekulemea. Mungu anakuambia kiri mbele za Bwana, wachana nayo, wachana nayo. Damu ilimwagika Golgotha, damu ilimwagika Golgotha ili uondoke kwa njia mbaya. Geuka kutoka kwa njia mbaya. Mungu hakai na waovu. Mungu anaichukia dhambi. Mungu anakuita uikiri na umwamini Yesu Kristo. Hakuna mwenye dhambi ataingia paradiso. Paradiso ni safi na ni takatifu. Lazima dhambi zako uzikiri, uzitubu, uamini kafara iliyotolewa msalabani ambaye ni Kristo Yesu. Hakuna shortcut. Hakuna shortcut ya dhambi. Lazima ihukumiwe kwa Yesu Kristo ama ihukumiwe kwa mwili wako jehanamu milele. Haina shortcut. Mungu anakuita ugeuke kutoka kwa dhambi. Geuka kutoka kwa njia mbaya. Geuka kutoka kwa zinaa. Geuka kutoka kwa mrasia. Mkimbilie Yesu Kristo uishi. Kimbilie Yesu Kristo uishi. Hakuna shortcut ya dhambi. Lazima ihukumiwe kwa moyo wako jehanamu, ama ihukumiwe kwa Yesu Kristo msalabani. Mungu anataka toba. Geuka kutoka kwa njia mbaya. Mungu anataka toba. Geuka kutoka kwa njia mbaya. Mungu haipendi dhambi na hakai na wenye dhambi. Ndio maana akatoa sadaka. Sadaka ambayo ni ya Kristo Yesu mwana-kondoo. Yesu akatolewa, dhambi ihukumiwe. Utaamua leo utamfuata Mrasia ama utampokea Yesu Kristo. Ya wanawake wengi wameambukizwa ukimwi. Wanalia sasa kwa nini? Pesa ni Mungu wao. Pesa imewachoma, pesa inawaumiza. Yesu anakuita ugeuke. Unaona bado uko na muda? Hauna muda. Mungu anataka toba. Mkimbilie Yesu Kristo. Ni mawili, umkimbilie Kristo ama ubaki kwa ibilisi shetani. Lazima kuna mtu mmoja utamtumikia. Mungu anakuambia geuka kutoka kwa njia mbaya. Ikimbie zinaa, kimbia mihadarati, ikimbie njia mbaya, ikimbie kwa kuitubu na kuamini injili ya Yesu Kristo.